Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mapingamizi na maelezo ya mapingamizi, mimi naamini lilikuwa ni darasa kwa kweli la sheria na haki mahakamani, na sisi wengi wetu tulikuwa wanafunzi, tunachukua kumbukumbu, tunachukua notes, na naamini hata upande wa jamhuri vile vile nao walikuwa wanachukua notes kwa ajili ya mabadiliko kwenye mifumo ya kimahakama na mifumo ya haki. Kwa kweli mwenyekiti amefanya kazi kubwa sana, na nishukuru vile vile mawakili kwa wingi wao ambao wameshiriki kama wasaidizi wa mwenyekiti katika kufanya utafiti na kuandaa hoja mbalimbali. Kazi kwa upande wa mwenyekiti Tundu Lissu pamoja na mawakili waliomsaidia na watetezi wa haki wote katika hatua hii ya mapingamizi juu ya mamlaka ya mahakama imekamilika leo, na hatimaye sasa kikombe kimewekwa mikononi mwa majaji kuweza kufanya uamuzi. Mimi naitafsiri hitimisho la leo la uwasilishaji na siku ya tarehe 15 mwezi Septemba saa 3 asubuhi, na tafsiri kama ni jaribio kwa mahakama, si jaribio tu kwa majaji ambao macho ya Watanzania wote na dunia yatakuwa yakiwatazama na masikio yakiwasikiliza, bali jaribio kwa mfumo mzima wa mahakama. Naamini kama ambavyo mwenyekiti Tundu Lissu ameomba, majaji watakwenda kufanya uamuzi kwa haki, bila ya uoga, bila ya upendeleo, bila ya hila na bila ya huba, kwa kuzingatia hoja nyingi ambazo zimewasilishwa mahakamani. Kwa hiyo leo sitazungumza kuhusu hoja mheshimiwa wakili amekwisha zizungumza, na nyingine tusubiri hiyo Jumatatu saa 3 tarehe 15. Sasa Jumatatu tarehe 15 itakuwa ni siku ya pekee vile vile, kwa sababu ni siku ya kuadhimisha demokrasia duniani. Ni siku ya demokrasia duniani. Wakati dunia ikiwa inaadhimisha demokrasia, Tanzania demokrasia na haki viko kifungoni, viko mahakamani. Tuko gerezani kwa maana mwenyekiti wetu yuko kwenye kuta za gereza. Tuko gerezani kwa maana chama cha Chadema kimewekewa gereza la vifungo mbalimbali na vizuizi mbalimbali kwa viongozi. Tuko gerezani kwa maana ya Watanzania hawana uhuru wa kuchagua viongozi wanaowataka. Kuna kitu kinaendelea kinaitwa uchaguzi, lakini kimsingi si uchaguzi, si uchafuzi. Ndio maana sisi tumechukua msimamo wa no reforms no election. Kwa hiyo niwaombe wapenda haki wote, wapenda demokrasia wote kujumuika kwa wingi siku ya Jumatatu tarehe 15 saa 3 asubuhi, tuje tuadhimishe siku ya demokrasia hapa mahakamani kwa kuona haki ikitendeka kwa mwenyekiti Tundu Lissu. Na haki hiyo aliyoiomba mwenyekiti Lissu ni kwamba yale committal proceedings, yale mashauri ya ukabidhi yaliyofanyika Kisutu yafutwe, na yakishafutwa, kwa sababu mamlaka ya Kisutu haina haki tena, haina mamlaka ya kusikiliza jambo hilo, asirudishwe mahakama ya Kisutu. Na kwa sababu kule alikokamatiwa Mbinga hakuna kesi yoyote iliyofunguliwa dhidi yake, ameomba mahakama imwachie huru. Kwa hiyo niwaombe Watanzania bila kuingilia uhuru wa mahakama, tarehe 15 mwezi Septemba saa 3 tuje hapa tuadhimishe siku ya demokrasia, tusikilize uamuzi wa mahakama tukiwa na matarajio kwamba haki itatendeka kwa mwenyekiti Tundu Lissu kuachiwa huru. Tuendelee na mapambano ya no reforms no election. No reforms, no election. No reforms, no election. No reforms, no election. Asanteni sana.
Mahakama Kuu Masijara ndogo ya Dar es Salaam chini ya Jaji Ndunguru, Kiwonde na Karema Ilikusanyika kusikiliza kesi ya uhaini dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambaye leo alikuwa akifanya mawasilisho yake ya mwisho au majibu yake ya mwisho kuhusiana na hoja ambazo za majibu ambazo zilikuwa zimewasilishwa na mawakili wa serikali. Na msingi wa mawasilisho yake ni kwamba mahakama ya hakimu mkazi wa Dar es Salaam maarufu ya pale Kisutu, yale yote ambayo aliyafanya kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 hadi tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 yalikuwa ni batili. Yeye kupelekwa pale katika mahakama hiyo na jamhuri kumpeleka pale wakati imemshika katika wilaya ya Mbinga mkoa wa Ruvuma tarehe 9 ile ya mwezi wa 4 ilikuwa ni makosa. Sheria iko wazi kabisa kwamba mahakama ya ukabidhi inatakiwa ni ile ambayo mshtakiwa alipokuwa ameshikwa. Unapokuwa umekamatwa katika wilaya fulani na kuna mahakama ya ukabidhi, kwamba ile mahakama haina mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi ile kwa ukamilifu wake, inayofanya majukumu ya ukabidhi ni mahakama ya pale ambako mtu amekamatwa na si katika mahakama ambako unafikiria kwamba kosa lilitendeka. Sasa mwenyekiti Tundu Lissu ameweza kuonyesha kabisa kwa marejeo ya sheria na maamuzi ya mahakama kuu na mahakama ya rufaa ambayo yameweza kuonyesha kabisa kwamba hilo ni swala ambalo halina ubishi. Limeweza kuwasilishwa pale na kuonyesha kwamba yale yote ambayo yalifanywa chini ya hakimu mfawidhi Kiswaga na yale aliyoleta hapa yote yalikuwa ni batili. Hiyo ndio hoja yake. Na ameweza kuonyesha kabisa kwamba majibu ya mawakili wa serikali katika hoja hizo yalikuwa kwa sehemu kubwa yanaunga mkono hoja yake. Na baada ya hapo ameomba kwamba sasa mahakama hii kwa kutumia mamlaka yake iweze kutamka kwamba yote yalifanyika kule yalikuwa ni batili na madhari ni batili, kwa kushikwa kwake kulikuwa ni batili, na kwa kuwa hapakuwa na kosa lolote kule Mbinga na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haina mamlaka hayo, yeye basi aachwe huru aweze kurudi nyumbani kwake na kuweza kuendelea na maisha yake. Kwa hiyo angalau kesi hii najua kwamba itakuwa imetibu makosa mengi sana ambayo yanafanywa na waendesha mashtaka wa serikali kuhusiana na kesi za namna hiyo. Wanashika watu sehemu moja alafu wanaenda kuwapeleka sehemu nyingine wakitumia hata vifungu ambavyo sio vya vistahili vya sheria, wakitumia kesi ya ile sheria za mahakama za mahakimu wa kazi ambayo si sawa sawa. Lakini tunaiachia mahakama iweze kutoa uamuzi. Mahakama imesema itatoa uamuzi siku ya Jumatatu, maanake hiyo ni tarehe 15 saa 3 asubuhi. Kwa hiyo ni kwamba kazi kubwa imefanyika, mwenyekiti kaweza kuonyesha kwa umakini kabisa na kuweza kuisaidia kuweza kuwasilisha hoja nzito sana kwa majaji wa mahakama kuu. Basi majaji hao wamesema kwamba wanaomba wapewe muda waweze kustafakari hoja za pande zote mbili na mwisho wa siku wafanye maamuzi yao saa 3 asubuhi siku ya tarehe 15 mwezi Septemba 2025.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.